BrotherK, kwa sababu umepita tu mara moja, pengine sisi tunazungumza na watu wa mtaa zaidi, sio? Wewe umekuwa ni mmoja kati ya wachekeshaji nguli ambao ni wa kuigwa kabisa yani.
Mm.
Kitu gani ambacho kimekufanya kuendelea kuwepo? Yani hauchokwi, hauchuji, ni kitu gani?
Mm.
Cha kwanza kabisa niseme ni nidhamu.
Mm.
Nidhamu kwenye kazi. Mbona ni kazi yangu mimi ni mchekeshaji, nachekesha, ni kazi hiyo. Kwa hiyo ni nidhamu, lakini pia ubunifu.
Mm.
Unatakiwa ujue yani watu wanataka nini sasa hivi, na tunakwenda wapi? Unajua, yes, tunakwenda wapi?
Yeah.
Unajua uchekeshaji ule wa kipindi cha nyuma sio kama wa sasa hivi.
Mm. Kabisa.
Zamani huyu mchekeshe mtu mara upake majivu, mara
Mm. Mamiwani makubwa, mara umegeuza ndala sijui.
Masizi. Eh.
hivyo, yes.
Mm.
Lakini sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo ubunifu na kujua dunia inakwenda wapi basi. Hivyo tu.
Mm. Sawa sawa. Wewe mchekeshaji gani Bongo hapa au unamkubali zaidi? Nishawahi kumsikia Idris Sultan alikutaja wewe kwamba ndo comedian yake bora kabisa isha kutokea.
Yeah.
Mimi nakubali wengi tu, sio kwamba yani unajua wengi nawakubali.
Mm.
Umeona, wanakubali wachekeshaji wengi kwa sababu unajua kila mchekeshaji, mimi napenda kuangalia, mimi pia napenda kucheka.
Mm.
Yeah, sure.
Mimi yani napenda sana comedy. Kwa hiyo waga nawaangalia, si ndio, wasanii wenzangu wanavyofanya na nini, nacheka na furahi.
Mm. Mm.
Waga wana ladha tofauti tofauti.
Yeah.
Ukimwona Mkojani ana ladha yake tofauti, Joti ladha tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ukiniambia nani nampenda sana, umeona?
Utakosa jibu.
Naweza nikakosa jibu kwa sababu kama tunawapenda wote yani.
Mm.
Kwa
Ah, okay.
Yeah.
nini BrotherK? BrotherK ile K ina ule kirefu gani?
Mm.
Ba hilo jina bana nilipewa na marehemu Juma Baragaza.
Mm.
Mm.
Ndio alinipaga hilo jina akasema wewe utaitwa BrotherK. Na kweli ndio ikawa hivyo hivyo. Lakini maana BrotherK nilikuja nibidi nimuulize pia mimi mwenyewe, kwa nini umeniita
Eh.
Kwamba EK ni
Brother K? Yes, hii K
Eh, maana sio naona
nini?
nini?
ulichukua tu.
Kwa hiyo akaniambia bana kuna jamaa mmoja anaitwa Karumanzira.
Mm.
Mhm.
Karumanzira wa Kigoma.
Mm.
Yes.
Akatoka Kigoma yeye na jamaa yake wakaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Walifika Dar es Salaam kutafuta maisha, wakawa wanafanya biashara kuuza mkaa.
Mhm. Mm.
Mm.
Sasa kule Karumanzira akapata pata jina nini wewe.
Mm.
Sasa toto toto bebe bebe nini, akaona ili Karumanzira itazingua, kwa akajiita Brother K.
Karumanzira itazingua. Brother K.
Ah.
Yes, kwa hiyo hiyo BrotherK nilitoa nilivishwa hiyo kutoka kwa Karumanzira.
Okay.
Kwa hiyo ile K ni Karumanzira.
Mm. Ah.
Mm.
Lakini wewe jina lako kabisa ni nani?
Jina langu kabisa naitwa Andrew Ngonyani.
Ah, okay.
Yeah.
Andrew ndo jina langu.
Kumbe wewe ni Mwanangonyani?
Babangu
Lakini Ngonyani sio watu wa Kigoma. Mimi nilikuwa najua ni mtu wa Kigoma.
sio Kigoma.
Ni Songea huko.
Songea huko.
Ah.
Na hiyo rafudhi ya Kigoma unajua imekaa mahali pake kabisa.
Eh. Mpaka ameendana nayo.
Na uliwahi kuishi Kigoma?
Kigoma nimeishi.
Ah, okay.
Kigoma nimeishi kwa sababu mzee wangu kastafia pia kazi kule.
Ah, okay.
Tumekaa tumeishi mikoa mikoa mingi mingi.
Mm.
Of course Kigoma ndo anza mkoa wa mwisho ule mpaka mshua na staff na nini kastafia kule hivyo.
Ya Kigoma, mjini pale pale.
Kigoma, town pale pale, yes.
Ah, okay.
Town pale pale.
Nishawahi kupita pale. Mimi nilikuwa nakaa Lugufu.
Rugufu huko kwa wakimbizi kule.
Eh.
Au na wewe ndo
Eh, nilikuwa pale.
Ndio.
Ukinitazama vizuri unaona kabisa kama sio wa hapa hivi. Mm.
unakaa Umarekani.
Ah, ndio hapo.